Titi kuironi kuinza choni kuswadi pala kumimina wakulu tegelezeni zilele kumbe kijijini Hasani mwana Kimbala saa 6 keba ntama. Binti, chukua haya mayai. Fata masharti kama nilivyokuelekeza. Sawa sawa?
Sawa mtaalamu.
Weka na mkono wa kushoto. Unaweza kwenda.
Karibuni.
Aya, asante.
Warembo, mambo.
Poa.
Ah, tunaweza tukakaa pamoja kama mtojali?
Hapana, tuko na maongezi yetu.
Ah, mna maongezi? Okay, sawa, hamna shida. Ah, samani lakini. Naomba namba ya simu basi. Ya kwako wewe hapo.
Wewe kaka, umechanganyikiwa? Wewe unadhani kila mtu ni wa kumwomba namba ya simu? Tupishe bwana.
Ah, sawa, samani basi. Samani eh.
Wewe unamuelewa huyu?
Yaani watu wengine bwana, yaani hebu tuachane naye asije katuharibia mudi. Hebu niambie imekuwaje?
Kwa yule mganga wako mimi nimeenda. Na cha kushangaza nimefika tu, kaeleza shida yangu. Basi nikajielezea, nikamwambia ninavyotaka, akanipa dawa. Tena dawa yenyewe hata sio kubwa kivile. Kanipa mayai hayo. Haya, umefuga yangu kipochi. Umeona? Sasa kaniambia mayai nikifika nyumbani niyategeshe. Nihakikishe mbaya wangu anayashika kwa mikono yake. Yaani anayapasua mwenyewe, asipasue mtu mwingine. Akilipasua tu anakuwa chizi. Shoga yangu unajua chizi, anakuwa chizi maisha yake yote. Alafu mimi sasa nachukua ule mjengo na zile mali zote zinakuwa chini yangu.
Unaona mambo si ndo hayo? Huko unaniambia unaogopa, unaogopa, unaogopa nini? Yaani yule mganga hajawahi kukosea. Ni mganga ambaye ninamwamini kuliko chochote. Yaani mpaka nikufuatilie nikwambie, ujue shogangu ninakuamini sana. Yaani yule mganga kiboko. Mimi ninachokwambia, fuata kila anachokuelekeza. Masharti yote zingatia. Alafu utakuja kuniambia.
Naenda kwa mama mjengo. Haya bwana.
Naona baba mjengo anapiga. Je, nimpokelee? Yes baby. Niko nyuma hapa, nakuja sasa hivi. Okay. Shoga, yupo nyumbani anataka niende. Kwa hiyo cha msingi ngoja mimi niwahi, alafu wewe utanipa mrejesho.
Haya, nenda katetee ndoa.
Ngoja nimfuate sasa hivi, utaniambia kinachojiri.
Haya.
Ngoja nichukue begi yangu.
Beba, umetoa hela yako shoga yangu.
Njoo mara moja. Samahani dadangu, kuna pochi yangu niliacha hapo, umenionea?
Hapana.
Na yule kaka alikuwa amekaa pale yuko wapi?
Sijajua.
Wow.
Ushirikina umeanza lini? Eh? Nataka uniambie ushirikina umeanza lini?
Mume wangu, mbona sikuelewi unazungumzia nini? Na mbona unanisukuma?
Nini? Ilizi nimekuta chini ya mto. Imefuata nini ndani?
Mimi sijui unazungumzia nini. Na kwani hicho ulichoshika nini? Ni kiungo cha pilau au kiungo cha mboga?
Ndio maana mama yangu simzingatii, ndugu zangu siwazingatii kwa sababu ya hii ilizi. Sasa sikiliza, usiposema ukweli ndoa inaishia hapa hapa, sawa?
Karibu.
Shoga yangu.
Pete, mume wangu yupo karudi.
Sawa shoga yangu, lakini naomba unisikilize kidogo. Unajua tulipokuwa pale baa, ile pochi ilivyokuwa juu ya meza. Wakati naondoka kumbe sikuichukua. Nafika njiani naangalia sina pochi. Nimerudi mbio mbio, nafika pale baa pochi hamna. Kwa hapa shoga yangu, yani nimechanganyikiwa maana ile pochi ndio ina dawa, ina kila kitu cha mganga, hata sijui nafanya nini. Sweetie, yani mimi naongea wewe unanitazama. Mimi nimekuja hapa tujue tunashauriana tunafanya kitu gani, unaniangalia. Sio kuniangalia mimi napata majibu gani?
Hivi unajua Pete wewe mzembe sana. Haya, wewe umeacha pochi barafu.
Huu muda sio wa kulaumiana. Ukisema unilaumu hatujengi chochote. Kilichopo mimi nimekufuata shoga yangu, tushauriane tunafanya kitu gani? Hilo ndo la muhimu kwa sasa, au mengine achana nayo.
Sikiliza Pete, hapa tunatakiwa turudi kwa mganga.
Twende basi shoga yangu, tunapoteza muda.
Taratibu basi. Natakiwa nikachukue kibali ndani. Subiri hapa hapa, naenda kuchukua kibali kwa mume wangu na kuja tunaondoka. Mume wangu. Mume wangu. Rafiki yangu yule Pete amepata matatizo. Hivyo ameniomba nimsindikize kwa baba yake. Najua umekubali mume wangu, maana hujawahi kunipinga. Chochote nachotaka unanipa. Bye.
We sweetie. Ile pochi si ni kama ya kwangu ile.
Chiangu ile nilisahau.